Wewe kwenye mji wangu tena ndani umefika vipi?
Mgona, kuna ubaya gani mimi nikija kutembea kwa shemeji yangu? Ila samahani, nimekuja kumuona ndugu yangu.
Ndugu yako?
Ndio.
Saida, nimeitikia wito wako. Ila nakuona uko tofauti na jinsi nilivyokuzoea. Vipi mpenzi wangu, una shida gani?
Kizota, mahusiano yetu naona naweza kasababisha kifo kati yangu mimi na wewe. Sasa mimi sitaki ufe kwa ajili yangu.
Saida, unaongea kitu gani? Mbona sikuelewi? Na una maana gani kuongea hivyo?
Chiku anakupenda sana na ana nguvu katika himaya hii, na amenifuata kunionya kuhusu wewe, na nimeamua kumwachia nafasi yangu, maana sina nguvu ya kushindana naye.
Saida, kuniacha mimi sio kuokoa maisha yangu. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Saida, kuishi bila wewe mimi siwezi.
Saida, umepata wapi ujasiri wa kusimama na mwanaume karibu na nyumbani?
Hapana kaka, nilikuwa namuelekeza tu njia.
Wewe sipendi hiyo tabia.
Saida, nakuomba uende nyumbani, tutaongea siku nyingine.
Mnaonekana hamna kazi za kufanya. Mnafaa kuwa wasaidizi wangu. Naombeni mnifuate.
Una uhakika na taarifa unazonipatia?
Ndiyo. Maana alisema baadaye tutatoka kuelekea kwa ndugu yake.
Basi sawa. Mimi ngoja nikawaambie wenzangu ili tupange mashambulizi.
Sawa.
Ole wenu siri ivuje. Nitawaua wote bila huruma.
Dada, siku zote hizo ulikuwa wapi nje ya himaya?
Ni mbona nipo?
Wewe, hiyo kazi ya dadako ndio ilotuleta hapa. Roda, tulikupa kazi gani wewe? Yaani sisi tumekubaliana umlete hapa ili tuweze kumuua yule nyoka. Halafu mnakuja nyinyi. Sinaongea na nyinyi. Halafu hiyo ni dharau. Mimi nazungumza, nyinyi mmekaa kimya. Au niwapige na hii rungu kwenye vichwa? Hem, niache bana. Halafu sikizeni niwaambieni nyinyi. Wewe umetuhakikishia kwamba mtapita kwenye njia hii. Sisi tumejiandaa kabisa kwa ajili ya kumuua yule nyoka. Alafu mnakuja nyinyi wenyewe. Alafu tumieni akili basi. Ili nalo kubwa zima. Yaani kiangalia sura zake.
Sasa mngekimbia mpaka wapi? Nyinyi ndio mnatambua hii siri. Sasa basi, iwe hivyo hivyo siri. Ole wenu ivuje, watambue mimi ni nani. Mtanitambua. Mmenisikia? Iwe siri. Nilindeni na mimi niwalinde. Tumeelewana?
Nimekuja kuitikia wito mtawala wangu.
Vizuri. Kuna kila sababu ya kwenda kumchunguza Sakina pamoja na Tausi. Maana naona sasa hivi wanaenda taratibu, wanaenda kinyume kabisa na taratibu zetu. Kuanzia nilipoagiza kazi yangu, sijaona majibu yoyote yale. Sijui umenielewa? Utaongozana wewe pamoja na yule kijana ambaye nampenda sana katika himaya yetu, mtaratibu sana. Na imani ya kwamba mtafanya kazi nzuri sana. Umenielewa? Tena naomba usilipuuzie hilo. Unaweza kwenda.
Tausi, mtawala ametuagiza. Anauliza umeishia wapi kwenye kazi aliyokuagiza?
Tausi, alafu kwa nini unapenda kutumia umbo la mtu mwingine? Ingalikuwa ungeweza kutumia umbo lako, ungeweza kufanya kitu chochote unachokitaka.
Kazi alonituma mtawala kwangu imekuwa ngumu sana, tena na changamoto kubwa mno, kwa sababu Sakina hanipi ushirikiano wa aina yoyote. Nimekuwa peke yangu tu nikipambana peke yangu.
Na kuhusiana mimi kubadilika kwa umbo, hii ni mbinu ya kivita ili nitimize yale matakwa ya mtawala. Na mwambie tu mtawala kwamba nitatimiza.
Kwa hiyo tukamwambiaje mtawala?
Kamwambie mtawala, kazi kwangu ni ngumu, ila nitafanikisha vile anavyotaka.
Roda, naomba utueleze ukweli juu ya kile tulichokiona. Hivi ni kweli mama yenu ni nyoka?
Siwezi nikawaambia chochote juu ya hili, kwa sababu nitakapowaambia nitahatarisha maisha yangu.
Roda, jua kwamba tunapambana kwa ajili ya himaya nzima hii. Na ili agizo limetoka kwa Mzee Kaa. Hivi unahisi usipotuambia ukweli tutaweza vipi kumuua yule nyoka?
Nimeshasema siwezi kuwaambia chochote.
Wekali, yaani muda wote mnalaumu mimi kuwa naishi na nyoka pale nyumbani. Kumbe na dada yako ni nyoka.
Mgona, mimi mwenyewe siamini kama dada yangu anaweza kaa ni nyoka.
Sikiliza, hii taarifa inabidi tuifikishe kwa Mzee Kaa haraka iwezekanavyo.
Hicho ndo kilichobaki. Ikibidi twende tukalale huko huko.
Nguvu
Daima.
Mzee Kaa, ile kazi ulotuagiza kiukweli imetushinda. Maana tuliyemtarajia kwenda kumuua si aliyekuja. Na kilichotushangaza, mama yenu naye kumbe ni nyoka.
Hicho ndo kinanifanya hadi muda huu siamini kama dada yangu anawezaje akawa nyoka.
Hiko ndo nilichowatuma. Na wauliza nyinyi ndo nilichowatuma? Yaani nilijua labda singine mnaweza mkamkamata mkamfinya mkakata kichwa chake mkaniletea hapa. Yaani mnakuja kuniambia vitu kama hivyo vinawezekana?
Mzee Kaa, sio kinyoka kidogo. Yaani kwamba yule nyoka ni mkubwa kiasi kwamba hata wewe ukikutana naye lazima ungemuogopa tu.
Kuna jambo nimegundua. Nyinyi bado watoto wadogo. Sasa hii kazi nitaifanya mwenyewe. Kamata yule, yaani nitamfinya, nitamkata, nitaletea kichwa chake.
Sawa Mzee Kaa, sisi tumekuelewa. Ila kingine sisi tulikuwa tunaomba hifadhi kwa muda huu.
Tuweze kuishi hapa kwako kwanza.
Hifadhi?
Ndio.
Wewe una kwenu wewe?
Sio hivyo. Wote tuna kwetu. Ila dada yangu tumemshuhudia kwa macho yote mawili anabadilika anakuwa nyoka. Huyu naye kwake mpenzi wake amebadilika amekuwa nyoka. Sakina.
Lakini nani nyoka?
Ndio mzee Kaa.
Mama Nyemu yeye huyu amefiwa na mwanae hapa tena amebadilika kuwa nyoka, inawezekana vipi?
Hicho kitu kina ukweli. Maana tumeshuhudia kwa macho yetu mawili na hatukuhadisiwa na mtu yoyote. Mimi naomba tuamini tu.
Yaani tumekuwa kama watoto yatima. Tunazunguka tu kuna himaya, hatuna makazi.
Sawa. Na wahifadhi kwa muda. Tajua mimi ni siku gani ya kwenda kwenu.
Tunashukuru.